Tuelekee kaunti namba 17 sasa, ambapo idara ya masuala ya angani imewaondolea hofu wanakijiji wa Mukuku Mbooni huko kaunti ya Makueni baada ya kifaa kisichojulikana kuanguka kutoka angani. Idara hiyo ya anga inasema chuma hicho cha mviringo ni kati ya vyuma vya roketi, japo hawajabaini ni roketi ya nchi gani. Mwandishi wetu Michael Mutinda alizuru eneo hilo la Mbooni na hii hapa taarifa yake.
Jumatatu mwendo wa saa 8:30 mchana, wakazi wa eneo la Mukuku walishuhudia tukio la kipekee. Kipande cha chombo cha angani kilianguka katika kijiji cha Mukuku, Mbooni Mashariki, kaunti ya Makueni. Wakazi hapa wanasema kilishuka kwa mgurumo mkubwa huku kikiwaka moto.
Sikia kitu kama mtetemko, yani thunderstorm ikalia. So kutokea wakasikia ni wakipiga duru, kuangalia nikaona kitu inazunguka juu ikitoa moto, kuna ingine ikafly ikaenda hivyo. Sasa hiyo ikakuja ikizunguka ikaanguka huko. Venyewe hiyo thunder ilitoka, kulikuwa na mtindiko, nyumba ilitingika kiasi, yaani ilikuwa mzito sana. Hivyo ndo niliona. Sasa tukakuja tukakimbia tukitafuta, tulikuwa tunadhani ni ndege. Sasa tukaenda tukaiona, tukapata ni kitu ya sako kubwa sana, tukashangaa hii ni nini.
Maafisa wa idara ya masuala ya angani ya Kenya walizuru eneo hili kukagua zaidi chombo hicho ambacho ni chuma cha mviringo chenye uzani mkubwa.
Is a space debris that has fallen in this location, and we are at the scene to identify what, to assess the impact, and to gather views and what the area members saw about the object. So indeed we can confirm we've located the item. The area local should not be scared. It is a part of a space object which is in form of a ring, a metallic ring, possibly from a rocket separation stage.
Mama mwenye shamba imeharibiwa na fence yake na shamba yake imeharibiwa sana. Kwa hivyo tumeachia hapo, ndio sasa wakuje watoe kitu yao na alafu wakompensate mama.
There was a very quick response from members or from officers from Kenya Space Agency who have assured us as a community that there is no cause of alarm. We are safe.
Hata hivyo, idara ya angani inasema hakuna hatari ya vifaa hivi kuanguka, kwani vyombo vingi vya angani vimeundwa kwa ustadi mkubwa na hivyo kuanguka ni nadra.
So we should not be scared. Our skies are safe and nobody should panic. Msikuje mkasema eti mnahama hapa kwa sababu vitu zitaanguka. Hapana.
Kifaa hiki ambacho kilitua hapa jana mwendo wa saa 8 kiliwatia tumbo joto na kiwewe wakazi wa eneo hili la Mukuku, japo shirika linalojishughulisha na masuala ya vifaa vya angani humu nchini limewahakikishia Wakenya kuwa hakuna hatari. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Kutoka kaunti namba 17 turejee kaunti namba 47 hapa Nairobi, tuje studioni ambapo mimi